Na polisi katika eneo la Butere, kaunti ya Kakamega wanaochunguza kisa ambapo mzee wa miaka 85 na mkewe wamekuwa wakiwahifadhi watoto zaidi ya 10 kwenye boma lao kwa miaka kadhaa kwa madai kuwa na makao ya watoto. Watoto hao wa kiume na wa kike wenye umri wa kati ya miaka 2 na 16 hulala kwenye chumba kimoja, kama Violet Auma anavyotuarifu.
Ni katika boma hili ambapo mzee Peter Mang'ula mwenye umri wa miaka 85 anaishi na mkewe. Wawili hao waligeuza nyumba hii yao na kuwa makao ya watoto miaka kadhaa iliyopita. Katika pekua pekua zetu tuliweza kubaini kuwa mzee huyo hakukuwa na stakabadhi zozote za kumiliki makao hayo ya watoto wala jumba maalum linaloendesha shughuli hiyo.
Mimi watoto nalea kiserikali, na wao wanajua kule wametoka kutaka kuja kuchukua watoto, na mimi siwezi katalia watoto wao.
Katika nyumba hii tuliweza kuona vitanda vinne tu vinavyodaiwa kutumiwa na watoto hawa 13, wengine wakilazimika kulala sakafuni.
Hawa wanalala chini ambao wameona hakuna mattress, ni shauri ya kukojoa kukojoa.
La kushangaza ni kuwa licha ya kuwa katika mazingira haya, idara ya watoto imekuwa ikiwaletea watoto zaidi.
Kwenda kotini, naye court wananipatia committal order ikisema huyu mtoto anaweza kukaa na yeye kwa miaka ngapi? 3.
Stakabadhi tulizonazo zinaonyesha kuwa watoto 9 waliletwa hapa na idara ya watoto eneo bunge la Butere kupitia kwa afisa mkuu Christine Otieno.
Mzee alikuja akaniambia ati alikuwa Nairobi, sasa alikuwa anafanya hii kazi. Vile alikuja huku akakuja transfer na hii kazi yake.
Msichana huyu mwenye umri wa miaka 6 ambaye tutamuita Salome japo sio jina lake halisi, alinajisiwa hapa na mjukuu wa mzee huyu mwenye umri wa miaka 34. Licha ya mshukiwa kukamatwa, aliachiliwa siku chache baadaye kwa madai hakuna ushahidi wa kutosha. Kando na kubaini kuwa hawana stakabadhi muhimu ya kuwa na makao ya watoto, tumebaini kuwa hawana uwezo wa kugharamia mahitaji ya watoto hawa. Juhudi zetu za kupata majibu kutoka kwa afisa anayeshughulikia masuala ya watoto eneo bunge hili Christine Otieno hazikufua dafu.
Mimi kile watoto wanakula ndio mimi nakula. Hakuna special chakula mimi nakula peke yangu.
Tangu mwaka 2015 mzee huyu alimpokea mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi watoto 13 wanaoishi nao kwa sasa. Ni nani haswa wa kulaumiwa katika kisa hiki? Ni mzee huyu au ni idara tofauti serikalini? Nikiripotia runinga Citizen kutoka Butere, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.